Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya mechi za mzunguko wa 17 kukamilika. Mpaka sasa tunavyoongea, Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2024/2025 almaarufu kama NBC Premier League, tayari vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC vimecheza michezo 17. Kwa hiyo kwa sasa tunaelekea katika mechi za mzunguko wa 18. Sasa ngoja tukautazame msimamo, na wewe pia unao nafasi ya kwenda eneo la comment mara baada ya kuutazama msimamo huu kutuambia unaiona klabu gani ikienda kuubeba ubingwa msimu huu. Sasa tuende kazi tukautazame msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa klabu inayoburuza mkia ni klabu ya soka kutokea mkoani Mbeya, hapa tukienda kuongelea Kengold. Kengold wamecheza michezo 17, katika michezo yao 17 wana alama 6 pekee zinazowafanya kuburuza mkia. Katika nafasi ya 15 wapo Kagera Sugar kutokea Kagera wakiwa wamecheza mechi 17 wana alama 12. Katika nafasi ya 14 ni Pamba Jiji kutokea Mwanza. Pamba Jiji wamecheza mechi 17 wakiwa na alama 15. Katika nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons wakiwa na alama 17 katika mechi zao 17 ambazo wamecheza. Kwa hiyo tunaona Prisons, Pamba Jiji, Kagera Sugar, Kengold wapo katika hatihati ya kushuka daraja, hususan Kagera Sugar na Kengold. Lakini mpaka sasa Tanzania Prisons na Pamba Jiji wao watakwenda kucheza playoff kama ligi ingeishia katika raundi ya 17. Sasa twende klabu ambayo inakamata nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea Lindi. Namungo katika mechi zao 17 wana alama 17. Nafasi ya 11 ni KMC ama Kino Boys kutokea Dar es Salaam. KMC nao pia katika mechi zao 17 wana alama 19. Katika nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma katika mechi zao 17 wana alama 19. Nafasi ya 9 JKT Tanzania ambaye amecheza mechi 17 na alama 19. Na katika nafasi ya 8 wapo Mashujaa kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza mechi 17 na alama 19. Nafasi ya 7 ni fountaingates kutokea Manyara wakiwa wamecheza mechi 17 na alama 21. Katika nafasi ya 6 Coastal Union kutokea Tanga, wanamangushi hawa wakiwa wamecheza michezo 17 wana alama 21. Katika nafasi ya 5 ni Tabora United ambapo Tabora wamecheza michezo 17 wakiwa na alama 28 katika nafasi ya 5. Sasa twende katika ile Big Four club inayokamata nafasi ya 4 ni Singida Black Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 17 na alama 34. Katika nafasi ya 3 wapo Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Azam wamecheza michezo 17 wakishinda michezo 12, sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 27 na wao kuruhusu mabao 8, goal difference ni mabao 19 wakiwa na alama 39 katika nafasi ya tatu. Katika nafasi ya pili wapo Simba Sports Club. Simba wamecheza michezo 17, katika michezo yao 17 wamefunga mabao 14, huku wameshinda michezo 14 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 35 na wao kuruhusu mabao 6, goal difference mabao 29 na alama zao 44 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Young Africans ama Yanga ambao wamecheza michezo 17 wakishinda michezo 15 wakipoteza michezo miwili wakiwa wamefunga mabao 42 na kuruhusu mabao 7 wakiwa na goal difference ya mabao 35 wakiwa na alama 45. Kwa hiyo tunaona Yanga ndiye ambaye anaongoza ligi kuu, tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga ni alama moja. Sasa ngoja turudi katika rekodi mbalimbali ambazo mpaka sasa zimewekwa kunako ligi kuu ya NBC. Klabu ambayo imefunga mabao mengi mpaka sasa ni Yanga wakifunga mabao 42. Klabu ambayo imefungwa magoli mengi ni klabu ya soka ya Kengold wakifungwa mabao 35, huku klabu ambayo imepoteza mchezo mchache ni Simba wakipoteza mchezo mmoja pekee. Na kwa upande mwingine klabu Yanga Sports Club ndio vinara wakiwa na alama 45. Kunako mfungaji bora mpaka sasa ni Clement Mzize wa Yanga Afrika akiwa na mabao 9. Mchezaji mwenye asisti nyingi ni Faisal Salum wa Azam mwenye asisti 10, huku golikipa mwenye clean sheet nyingi ni golikipa wa Simba katika michezo 17 ana clean sheet 13, akifuatiwa na Djigui Diarra mwenye clean sheet 8.